Namna gani?
Asante sana. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tuko hapa, lakini kubwa ninachoweza kusema maandalizi yanaendelea vizuri mpaka sasa kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho, lakini kubwa kwa yote wachezaji wako katika hali nzuri pia kwa ajili ya mchezo.
Wachezaji wako kwenye hali nzuri kwa ajili ya mchezo. Ni shindano la kwanza la ngao ya jamii na mmepata nafasi ya kuwa moja kati ya timu ambazo zimeingia kwenye shindano la ngao ya jamii, mkiingia kwa nafasi ya ubingwa ambao mliupata kwenye ligi kuu ya Serengeti Lite msimu uliokwisha. Mnakwenda namna gani mkiwa mnatokea kwenye kofia hiyo ya ubingwa?
Hilo tunalitambua kama tulikuwa mabingwa wa ligi, lakini mwisho wa siku haya ni mashindano, tunaenda kucheza na kila mtu amejiandaa kuhakikisha anafanya vizuri, lakini na sisi pia tumejiandaa kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mashindano hayo ya ngao ya jamii.
Maswali? Sada?
Naitwa Sada Kila kutoka gazeti la Nipashe. Kocha, je, tutarajie kuona mabadiliko ya kikosi chako, lakini pia kuna wachezaji ambao utawakosa kutokana na majeruhi?
Kikosi ni kile kile cha JKT, hakuna mchezaji yote aliyobadilika, ni wale wale ambao tuko nao, tulikuwa nao katika mashindano yetu ya kule klabu bingwa, lakini pia tuna majeruhi ya wachezaji wawili ambao ni Anastasia na Amina Ali, wao bado wako katika majeruhi, lakini wengine wote wako katika hali nzuri kwa ajili ya kupambana.
Kocha, umetoka kwenye michuano ya kimataifa kama nilivyozungumza hapo, lakini pia ni bingwa mtetezi. Inakupa kujiamini kiasi gani kuamini pengine uzoefu ambao wachezaji wako wameupata huko unaweza kukupa nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwenye hii michuano hiyo ya ngao ya jamii?
Kwenye mpira hakuna kujiamini sana. Sisi tumetoka kweli kwenye mashindano na tumerudi, lakini hii ni moja ya kwetu sisi kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya ligi, kwa sababu wachezaji wangu wengi walikuwa kwenye timu za taifa, lakini wanaungana na wenzao ambao walikuwepo. Kwa hiyo sio pa kujiamini, ni sehemu ya kwenda kupambana kuhakikisha tunapata hizo alama.
Yes.
Coach, unaenda katika mchezo dhidi ya Fountain ukiwa na kumbukumbu ya matokeo mazuri uliyowahi kuyapata katika msimu uliopita. La kwanza. Lakini la pili, timu yako iliyocheza Champions League ilikuwa kuna baadhi ya wachezaji walikuwemo, na sasa hivi unaenda kwenye shindano la ngao ya jamii, hawa wachezaji hawapo. Ni pengo kiasi gani kuelekea katika huo mchezo, lakini pia imekuathiri kwa namna gani?
Mimi ninachoweza kusema JKT kama JKT ina wachezaji wengi, ndio maana wamesajili wale tuliokuwa nao katika ligi ya klabu bingwa. Ni kweli wachezaji walikuwa wazuri, lakini pia tuna wachezaji wengi. Kwa hiyo kuondoka kwa wale sio kama ndio JKT itateteleka, lakini pia wachezaji waliokuwepo naamini niliokuwa nao wanaweza wakafanya vizuri kulingana na vile tunapocheza.
Swali lingine?
Kocha amesema kwamba kuna majeruhi. Huoni kama itakuwa ni sababu ya kupoteza alama tatu au unawaambia nini mashabiki wa timu hiyo ya JKT? Unawaambia nini? Kwa sababu kuna majeruhi. Huoni kama itakuwa ni sababu ya kupoteza mapema kabisa mchezo huu?
Majeruhi waliokuwepo sio ndo kusema ni wachezaji ambao wakikosa wao wengine hawatocheza. Ni kweli wako ni majeruhi na timu bado inacheza, na naamini kuondoka kwa wale wapo wengine watalikapa kushika nafasi zao na tukaweza tukafanya vizuri pia.
Kocha, asante. Naomba kushana.
Asante.
Sawa, kwa karibu kwa niaba ya wachezaji. Shindano la kwanza la ngao ya jamii kwa wanawake. Mnacheza dhidi ya Fountain Gate kesho, mchezo wa kwanza. Mnaingia namna gani kutoka kwenu wachezaji sasa?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa awali tulipofika. Kingine kwamba kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho na maandalizi tumefanya vizuri.
Na maandalizi wamefanya vizuri, wanaingia kwenye mchezo wa kesho wakiwa namna hii. Maswali?
Nataka mtu ambaye hajauliza kabla sijarudi kwako.
Ah,
Bado maswali bado yapo.
tena bahati mbili. Kapteni, kwenye mchezo huu JKT ndio timu ambayo ina wachezaji wengi wenye experience kubwa ukiangalia kutoka kwenye michuano ya kimataifa na hata usajili wenu katika msimu huu. Lakini pia mmekuwa mkipata matokeo mazuri mbele ya Fountain Gate. Kuelekea huu mchezo, nini mnachokizungumza kambini kwa namna ambavyo experience yenu, lakini pia kwa namna ambavyo ingizo jipya la wachezaji waliokuwepo wenye uzoefu mkubwa sana na mashindano?
Mimi ninachosemea kwa wachezaji wote kwa ujumla, kwanza tuna morali. Morali yetu tuliyotokana na ubingwa mpaka huko tulipotoka ni ule ule. Tuna morali, tumejiandaa kwa kutosha na maelekezo yote tuliopewa na walimu wetu yote tutafanyia kazi hiyo kesho.
Wewe unadhani pengine kutokana na maendeleo ya JKT kwenye msimu huu yanakwenda kuongeza changamoto kwa upande wenu kutokana na wapinzani wenu ambao wanawatizama kutokana na mafanikio ambayo JKT wameyapata msimu huu, mabingwa ligi kuu, mabingwa CECAFA, wamefanya vizuri pia kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unadhani kutaongeza changamoto kutoka kwa wapinzani wenu kutokana na hayo mafanikio?
Mimi ninachoweza kusema kesho ni siku ambayo JKT na Fountain ndio itakapoamua kwamba wamekuja kutuangalia kupata nafasi hiyo ya kushiriki mashindano yao, kwa sababu imeonekana kwamba sisi ni timu yetu bora na ndio maana imepewa nafasi hiyo na ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake.
Kwa hiyo shauku yenu ni kuchukua ubingwa.
Shauku yetu sisi ni kuchukua kikombe, ni kweli kubeba vikombe vyote. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho na hata atakayekutana mbele yetu.
Sawa. Niwashukuru.